جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna, wa ya mufahima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidaya.
Hali ya kwanza wa hiya
Hali ya kwanza wahia
fi talabi ilmi, katika kutafuta elimu, annafi'i, yenye manufaa, duna alfuduli, pasina ufidhuli, alladhi ambao kwamba akaba nnasu, wamekurumia watu, alaihi, juu yake, wasamau, na wakaiita ilman, elimu. Walilmu nafiu, na elimu yenye manufaa, maadina, ambao kwamba yazidu, yazidisha, fi khawfika, katika hofu yako, min Allahi, kutoka Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Wayazidu, na yazidisha, fi basiratika, katika maono yako, liuyubi nafsika, kwa aibu ya nafsi yako. Wayazidu, na yazidisha, fi maarifatika, katika kujua kwako, liibadati rabbika, kwa kumwabudu Mola wako. Wayuqallilu, na upunguza
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa idha faraghta, zama ukimaliza, min dhalika, kutokamana na hilo, wa faraghta, na ukamaliza, min islahi nafsika, kutokamana na kuitengeza nafsi yako, dhahiran wa batinan, nje na ndani, wa fadhala shay'un, na kukazidi kitu, min auqatika, kutokamana na nyakati zako, fala ba'sa, basi hapana jinsi ya ubaya, antashtghila, ujishughulishe, biilmi lmadhhabi, na ilmu ya madhahabu, fi lfiqhi, katika fiqhi, litaarifa, ili ujue, bihi, kwa madhahabi hayo, alfurua, tandu, annadirata, za nadra, fi libadati, katika ibada, wa tariqa tawassuti, na njia ya kuwa kati na kati, baina alkhalqi, kati ya viumbe, fi lkhusumati, katika utesi, inda nkibabihim, wakati wa kuanguka kwao kwa nyuso, ala shahawati, juu ya matamanio. Fadhalika, hilo, aidan tena, inda alfaraghi, wakati wa kumaliza, min hadhihi alauradi, min hadhihi almuhimmati, kutokana na haya mambo muhimu, min jumlati furudhi lkifayati, ni miongoni mwa jumla ya faradhi za kutoshelezana. Fa in da'atka nafsuka, ikikulingania wewe nafsi yako, ila tarki ma, kwenda kuwacha kile ambacho dhakarnahu, tumekitaja, min alauradi, kutokamana na nyuradi, wal adhkari, na adhkar, ishtighalan, kwa ajili ya kujishughulisha, bidhalika, kwa hilo, fa'lam, jua, anna shaitana, kuwa shaitani, allaina, aliyelaaniwa, kaddassa, hakika ameficha, fi qalbika, katika moyo wako, addaa dafina, ugonjwa mbaya, wa huwa, na ugonjwa huo, hubbul jahi, ni wa kupenda cheo, walmali, na mali. Fa iyaka, na kutahadharisha, antaghtara, ughurike, bihi, na yeye, fatakuna, kwa sababu hiyo utakuwa dhuhakatan, ni kitekesho, lishaitani, cha sheitani, fayuhlikaka, atakuangamiza wewe. Thumma, kisha, yaskhara bika, atakufanyia masihara. Fa in jarabta nafsaka, ukijaribu nafsi yako, muddatan, muda, fil auradi, katika nyuradi, walibadati, na ibada, fakanat, ikawa hiyo nafsi, la tastathqiluha, haione uzito hizo ibada, kasalan anha, kwa ajili ya uvivu na ibada hizo, lakini dhaharat raghabatuka, imedhihiri raghba yako, fi tahsili lilmi nafii, katika kujipatisha ilmu yenye manufaa, walam turid, wala hukukusudia, illa wajha Allahi, isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu, wadara alakhirata, na nyumba ya akhera, fadhalika, hilo, afdalu, ni bora zaidi, min nawafili libadati, kuliko sunna za ibada, mahma sahhat niyatu, wakati wowote nia ikiswihi. Walakina sha'na, lakini jambo kubwa, fi sihhati niyati, ni katika kuswihi nia. Faidha lam tasiha niyatu, zama isiposwihi nia, fahiya madinu ghururi ljuhali, hiyo ni madin ya kughurika wajinga, wa mazallatu aqdami rijali, na ni mahali pa kuteleza nyayo za watu. Bismillahi rrahmani rrahim. Faidha faraghta, zama ukimaliza, min dhalika, kutokamana na hilo, Wafaraghta, na ukamaliza, min islahi nafsika, kutokana na kuitengeza nafsi yako, dhahiran wa batinan, nje na ndani. Wafadhala shay'un, kukazidi kitu, min auqatika, kutokana na nyakati zako. Fala ba'sa, hapana jinsi ya ubaya, an tashtaghila, ujishughulishe, biilmi lmadhhabi, na ilmu ya madhehebu, fi lfiqhi, katika fiqhi, litaarifa, ili upate kujua, bihi, kwa madhehebu hayo au kwa fiqhi hiyo, alfurua nadirata, tandu nadra, fi libadati, katika ibada, wa tariqa atawassuti, na njia ya kuwa kati na kati, baina alkhalqi, kati ya viumbe, fi lkhusumati, katika utesi, inda nkibabihim, wakati wa kuangukia kwao kwa nyuso. Kiswahili husema kuanguka kifudifudi. Inda nkibabihim, wakati wa kuangukia kwao kifudifudi, kifudifudi kuanguka kwa uso. Ala shahawati, juu ya matamanio. Fadhalika, hilo, aidan tena, inda alfaradhi, ukataka kumaliza, min hadhihi lmuhimmati, kutokana na haya mambo muhimu, min jumlati furudhi lkifayati, ni miongoni mwa jumla ya faradhi za kutoshelezana. Fa in daatka nafsuka, ikikuita wewe nafsi yako, ila tarki ma, kwenda kuacha kile ambacho dhakarnahu, tumekitaja, min alauradi, nazo ni nyuradi, waladhkari, na dhikri, ishtighalan, kwa ajili ya kujishughulisha, bidhalika, kwa hilo, fa'lam, jua, anna shaitana llaina, kuwa sheitani aliyelaaniwa, kad dassa, hakika ameficha, fi qalbika, katika moyo wako, addaa dafina, ugonjwa mbaya. Ugonjwa gani? Wa huwa hubbu ljahi walmali, nako ni kupenda cheo na mali. Fa iyaka, na kutahadharisha, an taghtara bihi, ughurike na yeye, fatakuna, utakuwa dhuhakatan, ni kichekesho, lishaitani, cha shetani, fayuhlikaka, atakuangamiza. Thumma yaskhara bika, kisha atakufanyia masihara, istihzai. Fa in jarabta nafsaka, ukijaribu nafsi yako, muddatan, muda, fi lauradi, katika nyuradi, walibadati, na ibada, fakanat, ikawa nafsi yako, la tastathqiluha, hazioni uzito hizo ibada, kasalan anha, kwa ajili ya uvivu, lakini dhaharat, kumedhihiri, dhaharat raghbatuka, imedhihiri raghba yako, fi tahsili lilmi nafii, katika kujipatisha ilmu yenye manufaa, wala turid, wala hukutaka, illa wajha Allahi, isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu, wa dara alakhirata, na nyumba ya akhira. Fadhalika, basi hilo, afdalu, ni bora zaidi, min nawafili libadati, kuliko ropozi za ibada. Mahma sahhat niyatu, wakati wote nia ikiswihi. Walakina sha'na, lakini jambo kubwa, fi sihhati niyati, ni katika kuswihi nia. Fa idha lam tasiha niyatu, isiposwihi nia, fahiya, basi hiyo, madinu ghururi ljuhali, ni maadini ya kughurika wajinga, wa mazallatu aqdami rijali, na ni mahali pa kuteleza nyayo za watu. Someni.
Faidha faraghta, sasa ukimaliza, min dhalika, kutokamana na hilo, wa faraghta, na ukamaliza, min islahi nafsika, kutokamana na kutengeneza nafsi yako, dhahiran, nje, wa batinan, na ndani, wa fadala shay'un, na kikazidi kitu, min awqatika, kutokamana na nyakati zako, fala ba'sa, basi hapana jinsi ya ubaya, an tashtagila, kujishughulisha,
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Darasa yetu tulikuwa tukisoma adabu ma baada tului shams, jua likitokea mpaka kupinduka jua kuna adabu zake. Na miongoni mwa adabu tumesema ikiwa mtu baada salati alfajri ashaleta nyuradi ammaliza, ule wakati wa kuanzia kumaliza uradi mpaka dhuhuri, tulisema awe na moja kati ya hali nne. Simakumbuka hivyo? Tulisema hali ya kwanza ajishughulishe na kutafuta ilmu. Hiyo ndio hali ya kwanza ambayo atakana ajishughulishe nayo, ya kutafuta ilmu. Lakini ilmu yenyewe tulisema atafute ilmu ambayo kwamba ina manufaa ndani yake. Na katika ilmu si vibaya mtu kujishughulisha na ilmu ya fiqhi, bali ni bora zaidi, kwa sababu ukijifundisha ilmu ya fiqhi utajua zile alfuruu nadira, zile tandu ambazo kwamba huja huku na huku. Basi haya ndio machache ambayo Imam al-Ghazali ametueleza. Kitu muhimu ambacho ametueleza Imam Ghazali, ametueleza ni masala ya nia, tutengeze nia. Asema walakinna sha'na fi sihhati niyya, tatizo kubwa ni kusoma hali ya kuwa nia yako si mzuri kwenye kusoma. Hiyo ndio tatizo kubwa. Basi tutengezeni nia zetu ili huu umri tunaopitisha hapa tuwe tufanya kitu ambacho kitatusaidia mbeleni. Tusisome kwa sababu ya kuwaonyesha watu, wala tusisome kwa sababu ya kwenda kushindana na watu. Tusomeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, wa akhil atqiya ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Qabla an ta'tiyana rusulul manun. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم Ya Rabb Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.